Yes, Nyerere International Airport Terminal 3 tumekuja kumpokea Issa Azam akitokea China na of course amekuwa huko kwa muda mrefu sana, na Tosh Cargo ndio ambao wamehakikisha kila kitu mpaka Issa kuwa China, lakini amerejea salama salmin. Hongera sana na pole sana kwa heka heka za China.
Asante sana na nashukuru Mungu sana na ninawashukuru sana pia.
Okay. Unaweza kuambia Watanzania na wote ambao wanashuhudia sasa hivi umati uliokuja kukupokea nini ambacho ulienda kukifanya China, lakini pia umekaa kwa muda gani huko China?
China toka mwezi wa 4 hadi sasa hivi, na nimeanza likizo yangu sasa. Nadhani kwa Mungu akipenda, mwezi wa kwanza tarehe 1 nitakuwa tena China. Tarehe 3 mwezi wa 3 tarehe 1. Yeah.
Shughuli gani ambazo zilikupeleka China sasa? Tosh Cargo walizingatia kila kitu. Tuliona heka heka zako mtandaoni ukizunguka kwenye masoko mbalimbali. Labda wale watu ambao mpaka muda huu wanamuona Issa Azam walikuwa wanaona kila ambacho anaenda kukifanya. Feedback gani ambayo tuitegemee sasa mtaani kutoka kwako?
Actually mimi ni mfanyakazi. Ni mfanyakazi, sio mpiga makelele, na naishi China na sikai China tu kiolela, nakaa China kabisa official. Na nida ya pale, na ni mtu ambaye nawasaidia Watanzania. Lakini wengi sana kupitia kampuni yangu Tosh Cargo wakija pale nawasaidia. Yeah, hiyo ndio kazi yangu China.
Umepokelewa na bango kubwa nasema welcome home Issa Azam, mkombozi wa wafanyabiashara. Hii kauli unaitafsiri vipi, mkombozi wa wafanyabiashara?
Mazingira humfanya mtu badilike na mazingira humfanya mtu awe tofauti.
Una mengi moyoni.
Kiswahili namsumbua.
Tupate dua kwa Mungu maana atusaidie sana.
Pole sana Sheikh.
Pole pole.
Pole sana.
Nini kinakuuliza Issa?
Chozi la mtu mzima.
Watu wanaibiwa sana China. Mtu anaambiwa utanunua fomu dola 200. Alafu utaenda China kwa dola 500. Alafu fedha yako yote tuwekee kampuni yetu. Kampuni hiyo ambayo wanaibia watu. Anafika China hana kumpokea. Wewe unampokea. Ukishampokea hana hela. Hela yake ameitia kule. Afu wale kule wamemsibia data. Kuna msiba mkubwa sana. Watu wengi hawana elimu ya kusafiri. Nimesaidia watu wengi. Na ukiingia kusaidia watu wengi unachukua vita. Una riski maisha yako. Watu wanakutisha. Kwa hiyo niko hapo lakini siko salama.
Una hofu.
Kuna watu ambao wanakutishia maisha yako kwa kila ambacho unaenda unakifanya kule.
Yeah. Iko hivyo, iko hivyo.
Wakati upo China Issa
China watu walivamia na wakanitisha.
Wapa pa Tanzania.
Wapa Tanzania wakanitisha. Kwa sababu kule kuna full camera, nikaomba kamera kwenye hoteli, video ile nikapewa video. Lakini ingekuwa hapa sasa hizi tunazungumzia issue nyingine. Kwa hiyo nchi yetu iko huru, kila mtu afanye kazi yake na kila mtu ajitambue. Sisi kampuni ya Tosh Cargo inatoa elimu na inasaidia watu kwa sababu watu wasiibiwe. Na ndio maana 2017 mimi ndo mtu wa kwanza kupost godown nikiwa China kwamba watu wanapakia hivi, wanafanya hivi na hivi. Lengo ni Watanzania wajue biashara zinafanyaje, biashara zikoje. Kwa sisi hatuna cha kuongea, tunamwachia Mungu. Kiukweli watu elimu hawana ya kusafiri.
Watanzania wanatamani kujua swala lako liliisha vipi lile la kuvamiwa?
Mimi nilimwachia Mungu, lakini nikisema pale nende nikashtaki, wale wenzangu wote ambao walionivamia walikuwa wanapigwa muri mwekundu. Sasa mimi siko kwa wewe upate tabu. Nipo wewe ujifunze. Nipo wewe upate riziki. Kwa Sababu hata mimi umeona hapa wanangu wote sita wako hapa na ndugu zangu wako hapa, familia yangu iko hapa, kwa sababu ni watu ambao wamenifundisha biashara, watu ambao wanajua biashara. Kwa hiyo mimi nasaidia watu kwa roho moja sana. Lakini niombe Mtanzania, ukiwa unafanya kazi sehemu yoyote, fanya kazi perfect, Mungu atakubariki. Hata kama hapo ulipo vizuri, ila Mungu atakubariki.
Umerejea na tuzo Issa, pengine ungeielezea tuzo ya nini, umeipataje pataje?
Hii tuzo swali nyingi sana kwa China Guangzhou na hapa Tanzania. Hii tuzo nimepewa na supplier wa Kichina ambao wako Foshan. Sisi Toshi ofisi yetu ipo Guangzhou mjini. Foshan ni mji ya mji kidogo. Nimekuwa nikichukua wateja Guangzhou nawapeleka Foshan. Na wachukua mzigo wao inaenda Guangzhou. Kwa Wachina wamefurahi video zangu zile yale mavitanda, makochi, wamefurahi Wachina. Wachina hawapendi mbwembwe, Wachina hawapendi show off, Wachina hawapotezi muda kwa jambo ambalo halina umuhimu. Kwa Wachina wakanipa tuzo hii kwa ajili ya kazi niliyoifanya kwao, lakini kwa sababu kila nikiwa na kadi ya mzigo natoa kadi ya Toshi. Kwa hapo umeandika hongera Tosh Cargo kwa kuleta watu wengi sana ofisini kwetu. Mimi nashukuru sana, na hii tuzo ni ya bosi wangu Yusuf Hamisi wa Tosh Cargo, na alikuwa aje hapa sasa, bahati mbaya leo kasafiri. Mimi nashukuru sana.
Issa, ukizungumzia kuna hapa tuliona kuna wimbi la watu nao walipoingia China wakaanza kutaja bei, ushindani ukawa mkubwa. Wewe unaizungumziaje? Toa kauli yako, wape elimu wafanyabiashara ambao wanatamani kwenda China sasa hivi kuagiza mzigo, wape elimu. Wewe mzoefu wa China, unakaa China muda mrefu, hauendi kukaa wiki moja wiki mbili, unakaa muda mrefu, wape elimu wafanyabiashara.
Kwanza niombe radhi, sitomzungumzia mtu. Niombe radhi, lakini kutaja bei kila mtu ana staili yake na mbwembwe zake, labda ndo nia yake ya biashara. Kwa sababu kwenye marketing kuna vitu vitatu. Kuna kuuza brand, kuna brand kuikuza, alafu kuna brand ya makelele. Yaani umeamua kuchukua tu kwa makelele. Hizo ndio kazi. Na naheshimu kazi zao. Na wakubali sana waliofanya vile, lakini kibiashara waiteleza kidogo. Ndio maana nilipost kwa kuombea radhi kama mliona. Na China kila biashara ina bei yake na kila biashara ina siri yake. Ndio same same biashara. Ndio maana huwa nikipigiwa simu na watu kwamba Issa, mtaji bei gani wa China? Naambia hakuna mtaji mdogo, wewe njoo. Kwa sababu ukifika hapa utaona vitu. Ukifika hapo utajua hichi niuze, hichi nisiuze. Watanzania wengi niwape elimu moja kwamba usafiri kabla hujapita ofisini kwetu Tosh Cargo upate elimu kidogo ili usafiri usipate tabu. Nimewasaidia watu wengi sana, 100% waliopitia Tosh Cargo, 90% ambao hawakupitia Tosh Cargo. Nimewasaidia kwa sababu gani? Wanajua Kiswahili ni nchi yetu, wakitoa kodi zitaingia kwenye nchi yetu, wanangu watakula, barabara tutaumia, dawa zitaingia, tutafurahi sana.
Okay. Issa, tuliweke sawa hili na tulimalize kabisa. Baba Levo na Mwijaku walikuwa China na ni watu ambao wewe ulidai kwamba walikuvamia hotelini, na watu wanafahamu kwamba Issa Azam pale Wasafi na Baba Levo ni wako vizuri na wanaishi vizuri kwa sababu wote wapo kwa ajili ya kusupport kila kazi ambayo inafanyika pale Wasafi. Sasa hivi tukikuona unamwaga chozi kwa sababu ya kuvamiwa hotelini, na taarifa ya awali ilikuwa ni Baba Levo na Mwijaku na watu wao walikufuata hotelini, unaweza ukaleka sawa hili labda kama kuna tatizo lolote ambalo liliendelea pale mpaka wewe kumwaga chozi?
Na sio hao uliowataja. Sio hao uliowataja, au ni familia yangu na shughuli zao ndio hizo nimekuambia, waliletwa kukuza brand kwa makelele. Unajua mimi ni mfanyakazi wa kampuni, no makelele. Na kufuata na kuelekeza hii njia ya treni, hii hapa daladala, usipande taxi. Utapita hapa, utalala hapa. Ili upate faida, kwanza ufikie hoteli ya bei rahisi. Pili, uwe na budget ambayo ni simple kabisa. Kama una mtaji mdogo, maana yake China mlo wako ni mmoja. Tena sio mlo wa Kiafrika, mlo wa Kichina shilingi 15, shilingi 12. Kwa sababu uko pale kwa muda, jibane. Hakuna mtu ambaye anatoka kwa hela nyingi. Hakuna mtu ambaye anapata hela nyingi kwa hela nyingi.
Kwa hiyo hii ya hao kunivamia ni ya hawajanivamia, na tusiwazungumzie sana kwa sababu tumemwachia Mungu. Tuko hapa, Mungu atulinde, lakini kwa usalama hapa ni mdogo sana. Sana, yani niko hapa lakini ndio maana nimelia kwa sababu ni mdogo sana. Nimerudi hapa kwa ajili ya wanangu, mama yangu, mzee wangu, familia yangu, ibidi nirudi nyumbani. Na nyumbani kwanza, lakini niko hapa lakini kiusalama ni mdogo sana.
Timu yako ya Simba leo inacheza fainali Issa, kule Zanzibar. Tutegemee kukuona labda ukienda kukwea boti muda huu kuelekea Zanzibar kusupport timu.
Swala za mpira sio sana sasa hivi, nimekuwa kidogo nimestaafu mpira, nimestaafu muziki kwa sababu havituingizii. Hatuingizii, na ningeomba sana watu wapate elimu hiyo. Penda kitu lakini usichukue muda mwingi sana kwenda kwenye hicho kitu. Hakikuingizii. Mwana ndugu yangu leo alikuwa Dodoma kwenye shughuli zake. Amekuja kwa sababu yangu mimi. This is love man. Kuna watu wako Zanzibar toka inaanza ile. Wapo kule wanaathirika, wanaomba nauli nini. Hakuna kitu kibaya kama kuwa mnyonge. Kuwa mnyonge ni haramu shahe. Kwa hiyo niombe wana Simba, wana Yanga, penda timu yako. Yani usichukue muda mwingi sana. Yani fanya kazi. Naona kuna watu kwenye mitandao wana linki zao, wanauza linki. Mtu anachukua muda mwingi kuangalia linki ya umbea. Chukua muda mwingi kufanya kazi. Fanya kazi. Wa China mimi ndio hicho ambacho wamenifundisha. Sio Mchina anaangalia Arsenal wala Manchester. Sije kumuona. Kwa hiyo ndio maana jamaa wameenda mbali. Tumeingia huru mwaka mmoja lakini mbona wana vitu vingi sana. Kumbe kazi. Kwa hiyo sisi inawezekana, tuko wengi sana, tufanye kazi. Ya, tufanye kazi. Tufanye kazi. Ya.
Na wewe wa mwisho wa Tanzania, umewasili Tanzania, lolote kwa
Mimi nimewasili hapa kwa ajili ya likizo na sina issue nyingine yote zaidi ya kupumzika. Kwa hiyo nitaomba radhi wa Tanzania kidogo waniache kidogo nipumzike, sababu simu ni nyingi sana. Mimi namba yangu niliitia on, na mtu ukinipigia simu au ukini SMS njoo kwenye point. Salamu, mambo inakuwaje, au video call. Usipige video call. Namba zangu ndo zile zile. Simu yangu ndo hiyo hiyo. Mimi ndio maana nimetoka natokea China nawaambia watu na narudi Bongo ili kule watu wasitapeliwe, watu wasiibiwe kwamba mimi ndo Issa. Hapana. Kwa hiyo mimi niko Bongo sasa hivi. Ukinipigia simu niambie tu 1 2 3, naondoka kesho, nakupatia mtu kule atakupokea, staff mwenzangu. Nashukuru sana, mimi nawapenda sana jamani.
China imekupenda, kupenda Issa China.
One love sana. China na nyie mwapenda China.
Imekupenda.
Si tuko wote hapa kaka?
Umeng'aa.
Mambo ya chula, nyoka,
Umeng'aa.
Mkubwa. Bana huyo anaitwa MC Peti.
mkubwa.
MC Peti wanakusemaje bana?
Hujatia neno lolote.
Bana, mimi nimefurahi sana ndugu yangu amerudi kama jinsi unaona kweli China imempenda, amewaka. Ametakata. We asubuhi pale unaenda restaurant, niletee mchemsho ya chura. Mchana anafika pale. Naomba niletee ugali na konokono, analeta pale. Hii ndo mambo ya China, lakini yote mambo ya Tosh Cargo, kampuni kubwa kabisa ambayo inafanya mzuri kwa wafanyabiashara, hamuna kutapeliwa kama jinsi anaongea ndugu yangu. Fanya kitu ambayo inaleta mafanikio. Kuna msemo wa Kongo wanasema tambola kama lembe ukokoma, kwamba we tembea taratibu utafika tu. Usiona watu mkubwa.
Bana, njoo ndugu yangu. Ndugu yangu nasikia sana.
Mkubwa.
Bala.
Mkubwa.
Bala.
Sure. Issa tayari ni mkazi wa China sasa hivi. Sio yani anakaa China zaidi ya mwaka nzima yuko China. Sio mtu anaenda China anakaa siku mbili siku tatu. Yuko China pale na kila kitu ambayo iko China. Kwa hiyo ana inspire na si watu wengine kufanya kazi na bidii ya juu sana.
Bana, ndugu yangu ana jambo lake.
Majina naitwa Gogo. Mimi nikiwa mwanafamilia to Chicago. Nimefurahi sana kuja kumpokea kakaangu. Kwa kweli sikutegemea siku kama leo. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kufika siku kama leo. Lakini pia kakaangu amepita changamoto nyingi sana. Kakaangu amepambana sana. Amepambana sana mpaka kufikia hapa. Lakini kuna baadhi ya watu wanamchafua kakaangu, wanamharibia, lengo lao hasa kakaangu apotee, aharibikiwe, yani asiwepo duniani.
Chuki.
Lakini yote kwa yote sisi tunapita, tuishi kuishi kwa upendo, tuishi kwa kupendana, kusaidiana. Lakini mimi na mambo mengi ambayo kakaangu amepitia ni moja ya changamoto ambazo zinamfanya kakaangu mpaka kufikia hapa. Kwa kweli namwombea dua kakaangu azidi kuwepo, azidi kufanikiwa, na pia yote yaliyopita tuyasahau, yote ambayo wamkosea awasamee, tuangalie maisha mengine. Kwa kweli mimi nafurahi sana Kuja kumpokea kakaangu, na pia tuna mambo mengi ambayo kuzungumza na kakaangu, lakini pia sitasahau ndugu zangu tulikuja nao hapa, Med Guide, huyu ndugu yangu pia tumekuwa naye katika safari ya kuja kumpokea blaza.
Naam.
Naweza kuzungumza kwa machache.
Mi of course nimefurahi sana kumpokea ndugu yangu pambanaji, ametuwakilisha vizuri. Hii ni familia na familia ndo hivi, kushikamana, kuelewana, masikilizano, ndo kama hivi. Mi nimefurahi sana kumwona ndugu yangu.
Bana jamani, mimi nashukuru sana, lakini ameniuliza mamangu yuko wapi? Bi mkubwa. Mamangu yuko hapa bana.
Wazee wa kujiachia.
Mamangu mzazi yuko hapa. Kwa bahati mbaya, kwa bahati nzuri Allah alimjalia na mtoto mmoja ambaye ni mimi na hawa ni wajukuu zake.
Ndio.
Njoni hapa kina Zayo. Hawa ni wajukuu zake, hawa ni wanangu wale mapacha.
Watoto wa Issa Mchina.
Huyu jina wake anaitwa Hadija. Mwanangu wa kwanza, mwanangu wa pili. Sandra, Sandra yuko wapi? Mlete sana. Mlete, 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 mlete. Mlete, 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 mlete.
Watu watashangaa kwa nini Issa anakaa China muda mrefu.
Asante.
China anayo, Issa anayo DNA ya China. Wachina wanakuwa na watoto wengi.
Huyu
Issa ana watoto 6 hapa. Unaweza kuangalia. Kwa hii damu ya Kichina.
Huyu ni Sandra. Sandra mwanangu wa mwisho ambaye nilimpa jina la Mama Dangote kwa love. Nashukuru sana na nimewakuta kwa wazima. Basi mimi niwashukuru sana Watanzania. One love.